Tulikuwa na wanahabari kadhaa.
Sasa ndio galeni sasa.
Ngoja, tulienda Athletics Kenya.
Asante.
Wakati huo nilikuwa upande ule wa pili kabla sijajiunga na hapa. Unajua ukiwa mhariri kuna story huwezi andika ama kusema hewani, lakini unatuma vijana wako.
Ndio.
Tukaenda tukapatana na Barnaba Korir bwana. Sasa tukawa tunamuuliza vipi huyu Ferdinand? Walikuwa unajua mambo mengi mengi.
Walikuwa na mambo mengi sana.
Sasa wakati tunafanya ile interview akaja Mtui.
Paul Mtui. Ndio.
Tukamuuliza vipi bwana? Kijana amefuzu, mambo yaliisha. Karibu Mtui atupige baba kwa moto bwana. Mambo ni mengi ya kuzungumzwa bwana. Ni Omanyala tu, Omanyala tu. Lakini tunashukuru Mungu leo hii pia wao wanakubali.
Yule mwenyekiti wa AK
Vice President, mwenyekiti mzee ni Twei Jack.
Twei Jack.
Kuna Jack Twei, Mtui ni vice.
Kuna huyu vice hanipendi.
Mzee wa kazi.
Lakini sawa, hanipendi.
Ferdinand Omurwa Omanyala.
Karibu sana.
Huyu bwana saa hizi ni naambiwa 5:36.
Asante sana. Hai, mshasema story yote man.
Alitoka town 5:31.
Ashafika.
Gari wamemfuata baadaye.
Karibu sana. No.
Asante, asante sana.
Kwanza ni it's a honor kwamba Radio 47 tunampokea gwiji.
Yeah.
Mara nyingi watu wanamuona tu kwa runinga. Omanyala kidogo sauti yako aanze kusikia. Kando na shemeji kusikia sauti yako. Wa Kenya.
Ngoja. Sianze na ngoma.
Weka ile ngoma hii.
He's a recording artist. Una habari? Ni msanii.
Ni msanii?
He's a recording artist. Amekuwa studio.
Mbona hiyo hujaniambia?
Haujaona bado? Na tulifanya kwa best yetu pale Kenya hapo tulifanya kitu.
Huyo, na ni gospel ile.
Yeah, ilikuwa gospel.
Jamaa amemkubali bwana. Hebu tuonyeshe kidogo.
Tunajua pali, unajua Mungu amenitoa mbali.
Yeah.
Amenitoa mbali sana.
Agree.
Yeah.
Na kwanza safari kama hii yako, you are a celeb in the public figure.
Yeah.
Walai, Mungu mbele.
Lazima, lazima.
Tusiongee tu juu ya Ferdinand. Shemeji pia alifanya kazi.
Atakuja baadaye.
Atajitetea. Shemeji alifanya kazi. Namna gani?
Arocho anajua kuishi.
Anajua pali ya kuguza yani.
Hii sherehe yote shemeji alifanya. Na pia atatueleza ni nini alifanya.
Hata kumfikia Ferdinand shemeji.
Mimi Ferdinand ni kama ndugu yangu. Sisi huwasiliana tu kwa simu. Hata siku ile alipokuwa kule inaitwaje?
Budapest.
Pale kwa ile room. Pale anangoja kama amefuzu ama hajafuzu, nikamtumia text akaniambia Rocho mambo sawa.
Tulikuwa na wewe hapa.
Unakumbuka? Kwa nini nasema hivyo? Ferdinand is a very humble man. Mimi hiyo ndo namshukuru. Sio kama wengine wakishakuwa magwiji wanasahau mpaka shemeji.
Wanabadilisha. Wanabadilisha. Ferdinand, karibu sana, tunafurahi kukuona.
Asante, asante sana. Asante.
Mara ya mwisho nilipokuhoji nafikiri you are 38 kgs. Saizi gym.
Sawa.
Niko sawa.
Yuko sawa.
Unajua maisha pia, maisha smart. Ukiishi vizuri pia mwili inakubali.
Inakubali.
Ndio.
Season unaizungumziaje? Imekuwaje kwa ujumla bwana?
Season yangu naweza sema imekuwa 95% successful because of course hatukupata kitu tulikuwa tunataka Budapest, tunataka hiyo medali, lakini mimi husema kila siku uko na kila siku kila mtu uko na siku yake. Hiyo siku ilikuwa ya ule jamaa mwingine, lakini yetu itakuja.
Itakuja.
But all the same, tumemaliza season na number 3 ranking in the world na the third fastest time in the world pia.
Wow.
So hiyo inamaanisha tuko place poa sana tukuingia season ya Olympics. Yeah.
Manake Paris ndio hiyo inakuja.
Paris inakuja.
Ndio lengo kubwa.
Ndio.
Kauleni, kabla hujaendelea, vidokezo alafu ndio turudi.
Oh, sio, sio.
Mimi unajua, mimi
Angalia, angalia, angalia. Ukiwa na mgeni kama huyu kuna exception.
Ai. Ai.
Tutapiga gumzo, lakini kabla ya vidokezo, wajua Rocho amezungumza kitu. Siku hiyo tulikuwa hapa Jumapili.
Yeah.
Kwa hivyo Jumapili.
Ilikuwa Jumapili, yeah.
Wakati huo mnakimbia 100 meters.
Yeah, yeah.
Wallahi ulitutia pressure, tujaiona pressure kama hiyo.
Tuliingia pressure.
Wajua pressure ilikuwaje? Wewe unangoja kujua kama umequalify.
Umeingia finali.
Sisi tunajua. Wajua niliambia Rocho kitu kimoja. Wakati sasa waliingia wakakimbia na akapoteza. Wajua nilikwambiaje?
Ile tension.
Angoja, ile waiting for that result na wengine washafuzu, psychologically takes a toll.
Ilimtoa time. Yes.
Mimi nilikwambia hivyo.
Uliniambia. Na uliniambia.
Unakumbuka? Ya, maana nikamwambia, yani
Alafu unajua wale jamaa walikuwa wanakuangaza kwa picha. Vile unapotembea kwa room, ukirudi unatembea.
Waza, unafikiria, unawaza.
Unawaza waza.
Yeah, the focus was on you.
Yeah. Of course, unajua kitu kaa hiyo inani affect because mimi that's the last thing nilikuwa na expect kuingia world champ, kuingia finals na small Q.
Yeah.
Because mimi nilikuwa najua nimeingia world championship, hiyo time nilikuwa the fastest guy in the world according to ranking, nilikuwa na rank world rank 1.
So mi nilikuwa najua kuingia finali ni kawaida tu.
Moja kwa moja.
Kawaida. Hii ni sikuwa najipea pressure kuingia finali. But the moment sasa unaingia kwa hiyo queue room around 15 minutes kungoja hizo hit zingine ziende, pressure mzee.
Unajua kama
Sasa hapo hapo. Sasa ni
Umenipata sasa? Asante.
Vidokezo vya matukio kwa ufupi.
Ai, ga.
Kwa ufupi tueleze how ulitoka kwa raga na ukaingia kwa riadha.
So mi bado napenda rugby cause nilikuwa star kwa rugby. Nilikuwa winger mnoma sana.
A rugby and player is always utarudi.
I hope nitapata hiyo grace ya kurudi huko siku moja. So for me athletics ilikuwa trial and error cause najua kuna mtu mi sijaiona sprinter from Kenya before me mwenye unaweza look up to useme pia mi nikiingia kwa hii uwanja nitafika pale huyu msee amefika. So hatukuwa na hiyo. So nikasema acha nijaribu tu. Acha nijaribu nichape 6 months cause nilikuwa naambiwa athletics wana pesa. So nichape 6 months. Nilikuwa natamani life ya kina Injera. Tulikuwa tuna train railways. Na kulikuwa train the same field na Injera na kina Hayange. So tukiona wakipull up hapo na magari na lifestyle, nasema hii sasa ndo nataka. So kazi mimi nilikuwa nataka kuingia ninunue gari, ni elevate life.
Utulie.
Soft life.
Soft life, alafu nirudi rugby. 6 months ijaisha mpaka leo.
Oh, 6 months bado.
Kuna tukio ambayo ulienda.
6 months bado.
Ilikuwa ni Busia ama ni wapi? Your first event, manake kuna mahali ilikuwa ni Mumias.
Mumias. Mumias. Mumias.
Ukitueleza kwamba
Pale Mumias Sports Complex.
Yes.
Wale jamaa wakashanga 100 meters akatokea.
Yeah.
Endelea hapo.
Sasa before that nitakurudisha kidogo. Naona mzee baba amenitumia message hapa nasikiza.
Asante.
Kongole sana mzee.
Hebu mtaje kwa majina yake bwana.
Dishon Omurwa.
Akiwa
Dishon Omurwa akiwa Kitale.
Asante.
Kitale FA.
Mzee, tuko na wewe.
Kitale, ngoja, Kitale is extremely heavy.
Mzee, tumekuvulia kofia.
95.5.
Tumekuvulia kofia.
Alizaa dume.
Kweli.
Ametusaidia sana. Pale limefika cause education tulipata ndo imenifanya nikafika pale niko. Hiyo education foundation niliget. Mimi kuja Nairobi ni because of kusoma, na hiyo kusoma ni yeye. So kazi mzuri sana mzee.
Asante. So,
Yeah, so yeye ndo alinibuyia kit zangu za kwanza. Nilimpigia simu nikamwambia nataka kufanya athletics. Juu yeye pia anajua vile athletics ilikuwa. Akaniambia acha nikutumie Gikomba. Akanitumia 5K hiyo time, unajua 5K ilikuwa kitu kubwa.
A lot, yeah.
Yeah, akanitumia 5K akaniambia fika Gikosh.
Chukua
Ukifika pale ulizia spikes. Mimi sijui spikes ni nini.
Wow.
Alisema fika tu hapo ulizia spikes watajua. So mimi kuulizia spikes wakanipeleka chichorochoro fulani. Bado hizo viatu niko nazo mpaka sasa hii.
Memories.
Niko nayo mpaka sasa hii. That was my first ever spikes. Nikachukua spikes, nikapanda basi Western Express mpaka Mumias. Nilitravel usiku, nika game ni kesho na travel usiku.
Mumias.
Unajua hiyo time una luxury ya kufika mapema, una hiyo pesa bana.
Yeah, accommodation.
So hiyo una. So fika huko nikaingia Mumias Complex pale. Kiasi kiasi hivi saa reality ikaanza kucheck in. Naona wasa wa prisons wanaingia, wasa wa KDF wanaingia, na unajua wamekuja, yani hao ni watu wamekuwa kwa game for long.
Wako tayari, wamefanya mazoezi.
Hao ni watu wamevaa ma singlet za athletics, wamevaa Kenya, wamevaa mabag zao ni za Kenya. Mimi nimeingia na kids za rugby, unajua hiyo time bado sikuwa free kuvaa hizo manguo za athletics bado. So mimi niko na ma long sleeve hapo, ma tights, yani na ka rugby player. Wakaingia, nikajiambia siwezi kuwa nimetoka Nairobi kukuja kote mpaka Mumias kuluzi kitu. Nakumbuka tukiingia kwa start line, jamaa akanitishia hapo, akaniambia kijana umekuja kufanya nini hapa?
Mwenzako ambaye mnakimbia naye?
Yeye ni best yangu mpaka wa leo. But sasa tukaingia naye hit nikamnyorosha. Kutoka hapo heshima ikadumu.
That was the beginning.
Alafu sasa finally nikabeba. Nakumbuka that was the first time nilipata token from sports. Because nakumbuka nikiitwa hata nilikuwa nimesahau. Omanyala ako wapi achukue bahasha yake?
Ai. Ulikatiwa keki?
Ai, nilipewa bahasha mzee.
Hukujua kuna kitu.
Mimi nilikuwa najua tu ni mbio tu.
Zilikuja ngapi?
5,000 tu, lakini 5,000 hiyo time ilikuwa pesa mingi mzee.
5,000.
Pesa za kiatu za mzee zikarudi.
Ai, mbaya. Hapo sasa ndo Exactly.
No, mzee alikupatia pesa na baraka.
Ilikuwa baraka. So from hapo sasa ndo foundation ikaendelea ikibuild. The next event tukaingia Nakuru. After that tukaingia Eldoret hivyo. Hiyo season nakumbuka ilikuwa poa, ilikuwa very good season cause hiyo ni 2016.
Ndio.
Cause nilishinda Olympic Trials Eldoret na watu walikuwa wamejaa huko mbaya. Lakini hiyo time sasa tumetafuta hiyo footage mpaka leo hatujaipata. Event ilikuwa live. Kufika kwa 100 wakapeleka advertisement.
Oh, sasa wewe hii yako haikunaswa.
Hii yangu Unajua hiyo time nani anataka kuangalia? Tukiwa huko bana wanatuambia hatutaki hizi vitu zenu, malizeni haraka mtoke,
Yeah. Mwongo.
Sisi tutakuona marathon.
tunataka kuona Kemboi. Kemboi alikuwa noma hiyo time, so ndo alikuwa anataka kuona.
Okay.
Sasa mpaka sasa hatuna hiyo footage.
No, tutafuta.
Hatuwezi pata.
Eh?
Si amekwambia
Hatuwezi pata.
Ngoja, kwani channel
walienda break.
Walienda break.
ilikuwa tu hiyo moja?
Ilikuwa hiyo moja ndo alikuwa na broadcast.
Ni break, walifanya break. Kitu unaweza pata ni hiyo break.
No, najua kuna waandishi wa habari walichukua raw footage.
Hatujaipata mpaka leo.
Raw no, saizi vile umeweka kilio hewani, raw footage
Tulitafuta.
Itafuatwa.
itapatikana.
Tutafute. Juu hiyo race ndo ilikuwa 2016
Umesema 2016.
That was your turning point.
Olympic trials, 100 meters.
Let me note down
Okay.
Yes.
2016
Turning point.
That was a big, big, big win for me.
Olympic trial. Ilikuwa Eldoret, eh?
Na sipendi sana tuongee hii, labda ni kwa wachezaji kama yule mwenzako ambaye pia alipata marufuku katika
Yes, Eldoret.
Mark Otieno.
Yeah.
Mark Otieno katika Olimpiki. Ilikuwaje wakati huo ambapo ulipata marufuku, na ni nini ambayo unaweza eleza vijana chipukizi ili waepuke na marufuku kama hiyo ambayo ulipitia?
Yeah, nilitolewa kwa sport for 14 months. Hiyo, yeah, 14 months nilikuwa
14 months.
That's 1 year, 2 months.
nje. 20, yeah, 1 year 2 months.
Ay, that's a lot.
2018 yote nilikuwa out. But hiyo time nilikuwa napiga zoezi because unajua kitu ilinitoa si ati nilifanya intentional, ilikuwa dawa ya painkiller inaitwa Diprofos ndo nilidungwa. Baadaye ikapatikana ilikuwa na chembe chembe za steroids kidogo.
Okay.
So hiyo ndo ilinieka nje for 14 months. Hiyo time nilikuwa na train. Nakumbuka nilikuwa naingia Kasarani 5:30 6 am in the morning.
Una train.
Napiga session yangu mpaka saa 3 saa 4 naenda home. Napumzika narudi jioni.
Hizi madawa ambazo ni
Na unakumbuka mjombako Paul Pogba pia anamwandama.
pia ana kesi hapo. Hizi madawa kwa faida ya msikilizaji ambaye labda angependa kuwa mwanariadha. Hizi madawa nitazijuaje? Maanake wewe umetaja hilo dawa na ni kama sasa umeifahamu.
Yeah.
Wakati ule labda uko nafahamu. Nitajuaje kwamba hizi dawa za kubalika na hizi hazikubaliki?
Sasa hapo ina narrow down to lazima ukuwe na daktari wako mwenye anaelewa hizi mambo. Because mimi sasa hata nikianguka hapa hamfai kunitibu.
Hawezi kutumia dawa yote ile.
Hamwezi kunitibu.
Hatuwezi kutibu hivi hivi.
Lazima ni itabidi mngoje niamke ama mnipeleke kwa daktari wangu.
Sasa ngoja. Na sasa tukiona kwamba kuna dalili hutaamka tena, tuache tu.
Si afadhali tukuokoe.
Hiyo ikifika kwa hiyo level sasa hapo tunaandika,
Hiyo
Hamna lingine.
hapo itabidi uandike barua sasa useme huyu msee alikuwa anakufa.
tofauti.
Sasa ilibidi tumemwokoa na hii dawa.
Okay.
Lakini kama ni situation unaweza handle, mimi nikikuwa mgonjwa lazima nipige daktari wangu. Kama ni kitu serious lazima yeye mwenyewe akuje.
Ngoja, na kama yuko mbali.
Kama yuko mbali anatuma prescription, vitu anajua zenye ziko safe. Ama kama ako mbali hayuko, aliko kwenye nchi, hayako Kenya, but maybe kaa yuko atanirefer kwa daktari wake, but atamwambia kitu anafaa kunifanyia.
Yuko hapa Kenya? Okay.
So as professional athletes lazima tujue hii ni career yetu na lazima tujue kuichunga.
Na.
So na hata kuna dawa za homa hazikubaliki. So siwezi enda tu over the counter.
So wewe huwezi kula lolote tu.
Siwezi tu enda nitafute dawa nimeze.
Very. Wewe unakumbuka hata ni Kolo Toure pia. Chukua mafuta ya mami pale akajipaka.
Yeye alichukua ya mama.
Ndio hiyo sasa.
Zile zilikuwa Viswahili. Ati yo sijui mama
But kuna situations zingine kama kuna dem Japan alikuwa ameenda race Japan kukimbia marathon.
Na Rocho anavyosema Omanyala,
Yeye akaenda kabai nyama, kumbe hiyo ng'ombe ilikuwa imedungwa vitu before ikufe. Sample yake kurudi inarudi positive.
makemikali yale si. Lakini baadaye wakigundua ni mambo ya nyama na nini, hiyo una shida.
Yeah, hiyo una shida. But sasa before afike hapo unajua kesi yangu ilitekwa ni ya kuhandliwa because kuna hearings, kuna witnesses, watu wakuje.
Umeumia.
So unacheki hiyo 1 year itakuwa imekumess.
Umeumia. Huyu mtoto wa kike huyu unaishi naye, shemegi ya Rocho. Huo muda wote alikuvumilia tu. She had seen potential.
Hapa shemeji. Shemeji njoo njoo.
Wewe Arocho, ngoja. Hawa dada zetu wa saizi 14
Shemeji njoo hapa bana.
Arocho, na unajua wakati huo hata nauli ya kwenda training ni yeye ndio alikuwa anatoa.
Wacha nikwambie hao wanadada ambao tuko nao kwa sasa, na mimi husema hivi, kama kuna nguzo katika shughuli ya Omanyala ni mkewe. Kuna wakati mkewe amemlipia mpaka rent ya nyumba. Shemeji, karibia ndani ya Wakenya wanataka kusikia sauti yako.
Hi.
Hi.
Sauti kapenyeza jamani.
Ubadiliki.
Sizeeki, nimeanza kuwa mtoto tu.
Tunashukuru sana kwa kutunzia huyu ndugu yetu.
Shemeji, hapo kwa rent.
You've really shaped the
Hapa kwa rent, hebu tufafanulie maanake wanadada wa sasa ndiye alipie mtu rent.
Ilikuwa kwaje? Ni nini hiki aliona akavumilia?
Anakuona kama mzigo. Yaani wewe ilikuwaje ukamvumilia Ferdinand na ukamlipia rent?
Yeah.
Na
Manake kuna kitu likiona ambacho watu walikuwa hawaoni.
Kuna kikuwa na dada wengine wamekosha patia Ferdinand Paper bag yake hapo nje ya kweli.
Jipange jipange.
Arocho, wanasema watu kwamba alisifue jua limemwangaza. Walikurushia.
Mimi nimerushiwa mara nyingi. Wajua mimi nikikua, mimi nimekuwa hapa Nairobi. Kurushiwa paper bag yangu ilikuwa kawaida.
Nimesema ni upendo ambao niko nao kwake. Nimekuwa nao, bado niko nayo na nazidi kuwa nayo. So ni upendo, lakini pia ni kwa sababu niliona ni mwanaume ambaye ako na vision. Kwa sababu mi hushinda nikiambia watu, the very first time tulienda na yeye date, aliniambia vision ya 5 years. Akaniambia in the next 5 years, kwanza hata bado tujaachieve your goal. In the next 5 years alikuwa anasema atakuwa ashajenga apartments Nairobi.
Oh.
Atakuwa amesign contract. Niko zile za atakuwa amesign contract.
5 years.
Kijana uko campus. But sasa kuifikiria vile nilifikiria, niko zile za huyu jamaa ako na future because anafikiria mbali peli, hata mimi hiyo wakati sikuwa nafikiria hivyo. So niko zile za yeah.
Ama unafikiri jamaa ni enjoy tu niingie box.
Niliona The way I interacted with him, it was very different from any other person I've ever met.
He was genuine.
Juu sijaiona mtu level yetu at that time uko college, unafikiria things in the future.
Ama ni ile tu whether Omanyala is just intellectual acute.
Unafikiria 5 years.
Ngoja kabla hujatoka shemeji, kwa faida ya msikilizaji tupatie majina yako na labda kama kuna mtu ambaye anasikia umtaje, maanake kupata a lady like you ni nadra. Hebu rudi hapo tupatie jina lako na useme wewe ni shemeji ya Arocho vipi.
Arocho, are you the Ngoja, Arocho, are you the family manager?
Jamani, nipatie ni muda wangu.
Anaenda kunegotiate.
Family manager, spokesman.
Jamaa anatafuta kazi huko.
Skima. Skima.
Kwa majina naitwa Laventa Luvandwa Amutavi Omanyala, msichana Mluya kutoka Tiriki, Western. Ningependa kupitisha salamu kwa Waluya wote. Mafans wetu wote.
Karibia mic.
Tunasema ni asante. Tungependa kurudisha kupeana salamu kwa mafans wetu wote, mafans wa TV47 mafans wa Radio 47, mafans wa Arocho hapa hivi.
Na Radio 47. Family spokesperson.
Family spokesperson. Salamu kwa dad anasikiza.
Aitwa?
Dishon Omurwa.
Akiwa Ah, huyo
Kitale.
Same dad.
Oh, father in law.
Yes.
Baba mkwe. Kauleni unatusumbua baba mkwe.
Ah, wajua nilikuwa nataka Omurwa Mtavi.
Mtavi.
Omurwa Mtavi.
Babangu aliaga, so huyo ndo baba niko naye pekee.
No, understand.
So, So, mamangu yuko.
Mama?
Ako pale Kaimosi.
Aitwa?
Mahali kunaitwa Kisasi, anaitwa Beatrice.
Kaimosi hamko mbali na Iregi Girls.
Hatuko mbali sana.
Uliona what happened in Iregi, eh?
Yeah.
Na niliona mashangazi zako jana mechi ya FC na Gor Mahia.
Tunaona kiliumana.
Walikuja ile bendi ya Luceno. Walikuwa pale, walikuwa na entertain Luceno, Webuye, Jua Kali na Vaida.
Na Vaida, Richie.
Sasa yule mwimbaji wa Luceno, yule mama.
Yeah.
Aitwa nani hapa? Ule alimba yule jua Mamukuru wa Makuru. Mmefanana fanana hivi.
Kauleni, sasa umetoka kwa mada. Turudi kwa mada. Tulikuwa kwa athletics. Sasa umeenda Kaimosi.
No,
Unajua walipigwa.
Ngoja. As a family spokesman Arocho, I'm sorry. Lakini kabla hujaondoka, tukiendelea na kuzungumza na Omanyala, wajua wakati huo kilikuwa kipindi kigumu ukamvumilia. Sasa hivi umetembea kwingi. Nafikiri kuna picha niliona ukiwa naye. Was it Budapest?
Yeah, tulikuwa Budapest.
Yani kuna maeneo umeenda kata sio for Omanyala.
Yeah.
Yani wewe unakaa unamshukuru Mungu. Ni mambo nafikiri ndio hiyo vision ya 5 year plan, sio?
Kabisa.
Kwa mfano wewe ungeenda Budapest, ungeenda endaje labda unajiuliza, sio?
Na meli labda.
Na meli. Kuna maeneo kama Oregon, sio?
Oregon sijafika bado, Nitakwenda.
Lakini utakwenda.
Paris, Ufaransa utaenda.
Sasa hivi unajua wewe ukitaka hata visa sasa hivi ya kwenda Russia. Bora tu utaje you are related to Omanyala.
Na Arocho kama spokesman.
No, Arocho, we have to vet Arocho.
No, nyinyi unajua hamjui ni nini inaendelea.
Si safari ya kwenda Paris Olympics. Sisi ndio tunapanga. Sasa hizi kierere yako hii kauleni, unaweza kosa safari.
Atusindikize mpaka ya
Tusindikize.
Lakini Arocho, before interview ungetoa disclaimer.
No.
Useme I'm part of the larger family. No, lakini naelewa ni safari ndefu. Tunakushukuru sana by the way.
Good job.
Kwa kuvumilia.
Mimi kwa niaba ya wenzangu marafiki wa Ferdinand nakushukuru sana maanake ulisimama wewe huku umeona King, lakini ulisimama na yeye. Wale ambao wanajaribu kukaribia King kwa sasa, Arocho anatoa onyo. I'll deal with you.
Shemeji amesema jina ni
Amutavi.
Laventa Amutavi.
Sasa nitakwambia kitu kimoja. Tunavyoishi haya maisha, hakuna binadamu mkamilifu. Kila mmoja ana baada zake na misukosuko yake. Tumekutana kutana lakini si sana. I'm not part of the family. Lakini Arocho atatufungulia dirisha. Wajua wewe kuna habari watu husema lakini hawajui kwa kumtunza huyu Fedi. Ushafahamu? Kuna watu yani nafikiri unachokifanya hiki, any successful man nyuma yake Yeah.
There's a mtu.
Ndio maana tumemsukuma huyu kijana ameoa juzi. We need him to be successful.
Amepata mtu? Ndio maana wacha kunisumbua sana.
Walikuwa wanakuuliza.
Ai, usiku umekimbia mwili hata iko ina expect. Nikalala around 3 am.
Hey.
Kwenda kulala, unajua time difference hapa na Oregon ni 10 hours.
Balaa.
So hii huku watu ni mchana, nikalala 2 hours. Nikaamka saa 1, saa 11. Hakuna usingizi. Mi sasa niende kutembea tembea huko nje, niliamka na feel fever fever. Na unajua semi zinakuja in like 8 hours. So hapo nikasema tu ikuwe vile itakuwa. Unajua Wakenya walikuwa wanaongea, walikuwa wanajua nini ilikuwa inafanyika.
You are a strong man.
Unajua.
Huyu bwana alinishangaza Rocho. Na hizi balaa zote, I think 2 hours kabla aondoke, wajua naulizwa tufanyeje? Wajua nilimuuliza vipi akaniambiaje? Nitasafiri mimi.
Tutaenda.
Unakumbuka kwenye Jamaa ananiambia mimi nitasafiri.
Nilipo option, niliambiwa Utaenda. Unajua kitu ilifanya nikachukua option ni kuambia watoto na generation zenye tuko kila kitu inawezekana. Ukikuwa na chance kidogo hivi itumie. Unakumbuka time ya COVID tulikuwa na a race in the weekend. The following week kila kitu ikafungwa na tulikuwa tunapangia races zingine. So hiyo ndo one of the things ilinifanya nika realize hii life chances zina coming once in a long time. So kaa niko na opportunity ya kufika huko before race yangu, acha niende. Yeah.
Na amekuuliza Lucky, kwa mfano ukiqualify na small queue kama ulioqualify nayo, the line really, it matters, sio?
Yeah, Yeah, because unajua the fastest people wanawekwa the Midlands 3 4 5 6. Ukikuwa hapo katikati 3 4 5 6, hapo ndo wanaweka the fastest people.
3 4.
Kwa nini? Maybe kwa nini?
Hiyo ndo rules.
Yani ukiqualify the fastest, hiyo ndio
Unajua some kukimbia, yeah, hiyo ndo the best lane kwa 100 meters.
Okay.
3 4 5.
Unaweza judge pace ya hii race ukikuwa kwa hizo lanes.
Okay.
So ukikuwa lane 9 hautajua hii race inapelekwa aje.
Okay.
Cause inaweza kuwa too fast ama unaweza kuwa uko na shape, uko kwa shape ya kukimbia kuwin your race. But sasa hiyo race hautajua sasa wanaendaje. So hauwezi judge, huwezi jua, but ukiwa katikati utakuwa karibu na watu wako fast.
Uko na wao.
Utaona vile kuna
So utakuwa unajua hii race inaendaje.
Ferdinand, kuna jambo ambalo limenishtua na wewe. Ulipoanza take off yako katika blocks zile ilikuwa shida. Kukawa na improvement kubwa sana.
Yeah.
Sijui ni nini ambayo ulifanya. Alafu pia kwa sasa tunaona kwa mtizamo wangu, maanake nimekujua kwa muda. Finishing kidogo sasa, maanake mwanzo tulikuwa tunaona take off ndio
Take off iko mbaya.
Ukaimprove kabisa. Mwanzo ukiona ukitoka unaona kwamba wewe umeongoza.
Yeah.
Na wakati ule
Na hata hiyo uliona wakati wa Diamond League.
Finishing yako ilikuwa perfect. Na sasa kidogo ni kama sijui utatueleza vipi hapo.
Sasa take off ilikuwa shida kwa sababu hatukuwa na hizo opportunities za kukimbia 60 meters before. So vile nilianza kufanya 60 meters, hii mwaka kwanza nimeimprove big time because nilishinda hadi Olympic champion, world indoor champion kwa 60.
60 meters, yeah.
So inamaanisha take off ili improve because kwa 60 inakufunza kupata top end speed yako mapema. Una reach top end speed yako mapema na una have kutoka fast because hii ni 6 seconds race imeisha. So lazima mwili yako izoeshe kukimbia in 6 seconds, unafaa ukuwe umewin race. So hizo 6 seconds 60 meters imeisha.
6 second. Wow.
So unajua kama uko slow there's no way utawin hizi races. So mi ilibidi mwili yangu ilianza kuadapt, kuanza kukua fast the first 10 meters na kukua stable after the first 10 meters. Hiyo ndo ilinisaidia. So kuja kwa 100 meters hiyo sasa ndo ikakuwa tena strength. So unajua sasa tena tukifocus sana kwa start ikaharibu huko mbele. So inafaa sasa turudi the next season, next year tunajua Tunajua tumemake a lot of changes, tunajua mtaona ziki trend sana. Mtajua nimewaambia kuna changes zinakaa hapo mbele.
Kwenye coaching staff ama
Technical team.
Technical team.
technical yako?
Yeah.
Okay.
So tunatafuta expertise kubwa sasa going into 2024, because kuna kitu ilifanyika Budapest, of which pia siwezi sema, nitasema nikikuja interview next.
Okay.
Tukisha release kila kitu.
Bana tu, bana.
Yeah. Kuna kitu ilifanyika huko, timu Omanyala inajua nini ilifanyika, so hiyo ndo mambo tunataka kutengeneza isifanyike kwa Olympics.
Yeah. Kwa sababu hata sisi tulisema this is not Omanyala we know.
Yeah, yeah, cause
Hiyo kweli tulijadili sana mimi na wewe.
Unakumbuka? Yeah, tulisema there's something here.
yeah. Cause day 1 na day 2 it was different, cause day 1 ilijog 996.
Yeah.
Nilikuwa na expect kwenda under 990 day 2, cause mi will improve as hits na semis na progress. But this time ilikuwa different.
You are depreciating.
So yeah, there was something happened hapo tunatengeneza na najua itakuwa mzuri going into 2024.
Okay. So Wakenya wasiwe na wasiwasi hapa.
Wasikuwe na wasiwasi, tushasort hiyo. Ni Olympics ya qualify.
Olympics, tunaenda Olympics sasa. Mimi nataka, unajua mimi kama msemaji wa wasemaji, mimi ni msemaji wa wasemaji. What are our chances?
A minister with no portfolio.
Hamna shida, bora minister, bora na bendera. Bora na bendera. What are our chances, Fedi?
Olympics
Manake anajibu hilo swali akijua bwana ana rekodi anatembea nazo. Mkenya wa kwanza 100 meters, unakumbuka? Kufuzu tu nusu finali, kufuzu finali.
Ndio bwana.
Mkenya wa kwanza tunazungumza Diamond League, kushinda yale mashindano.
Finally.
Brother.
Kazi.
Ni noma yani.
Ni
Olympics tunayo. Hiyo naweza promise hapa. Olympics tuna win. Yeah.
So tunukuu kwamba ndani ya Radio 47 ina rekodi.
Cause inarekodiwa wapi?
Unajua zote zina rekodi.
Ile pale.
Smart.
Ile pale.
Mtakumbuka hii siku.
Leo ni tarehe 8
Ndani ya Radio 47.
Leo ni tarehe 8 Oktoba.
Oktoba saa 12:30.
Siku ile ukichukua medali katika Olympics, utakapokimbia ukimaliza, unajua mara nyingi una point ule cameraman, unasema Radio 47 niliwaambia.
Yes. Nilisema.
Na
Na mimi hapo nyuma nasema hapa ndipo.
Arocho, tusifanye hivyo. Ungesema akivunja, akishinda rekodi unampa nini? Manake bado una deni la Kipkeino Classic.
Tuko na deni bado.
Jamani,
Kipkeino Classic.
Kila siku kwanza zake.
mimi nisikizeni na mnisikize vizuri.
Mimi Arocho, mimi sikuwepo studioni siku hiyo, unakumbuka?
Ndio.
Nyinyi mlikuwa mnazungumza, mimi nilikuwa natoka nikawa text.
Usijitetee. Nisikizeni bana. Nisikizeni bana.
Nilikuwa nimesema akivunja ile Kipkeino.
Jamani, mimi nisikizeni, mimi ni mzungu, ni rangi tu wakati mwingine inanisumbua. Ferdinand Omanyala nilimwahidi shilingi 10,000, sio jamani?
Ulisema hiyo, yes.
Na kabla atoke studio ataangalia simu yake, ahakikishie Wakenya kama amepata ama mbona mnaniharibia jina? Nini?
Ngoja, tulikukumbusha tu mdosi.
Mimi sikumbushwi.
Tajiri hukumbushwa.
Nimekuambia tajiri
Tajiri
Hadaiwi, anakumbushwa.
tulikukumbusha tu,
Oh, tajiri hadaiwi. So amnidai. Mmenikumbusha.
Tajiri hadaiwi, anakumbushwa tu.
adai anakumbuka.
So umetuahidi nishani.
Olympics tunayo.
Whatever the medal. Yeah, that whatever the medal, Arocho.
Mimi naye nataka.
Tusimtile kijana wetu pressure nyingi sana. Whatever the medal, we are happy. Whatever the medal.
Na unahakikishia mashabiki wa Radio 47 kwamba utakuja na medali yako hapa.
Tuko nayo. Olympics itakuwa different. Olympics haitakuwa Budapest.
Manake mwenyewe amesema wamenyosha mawili matatu yaliyofanyika Budapest.
Yeah.
Manake kweli kwa hakika si wewe tu, ukiangalia kikosi cha team Kenya only 2 goals.
Yeah, because ukiangalia results, yeah, results after that performance ilikuwa sawa.
Moraa na Faith, sio?
Yeah.
So tunaelewa. Na maandalizi kidogo mambo yana improve, sio yale tuliyaona Oregon, sio?
Yes. Exactly. Yeah. Mambo iko sawa.
Allowance zinaingia kwa wakati wake.
Yani Omanyala, unajiangalia miaka 10 iliyopita.
Smart sana. 10 ni mbali, 3.
Miaka 3 iliyopita. Leo hii anytime unaingia State House unatia story na president.
Yes.
Una vipi baba hapa tunywe chai hapa
Keki.
Na kuna keki ilikatwa pale State House.
keki unakata. Ewa. Yaani kijana.
Unajua pale nampendea rais wangu ni rais wa vitendo. Sio rais wa mouthing. Mbona unaniangalia hivyo kule?
Iji. Iji. Iji.
Ferdinand, ulipoenda State House, hebu sema vile kulienda. Isije kasema Rocho ndiye alisema.
Nilishuliwa. Unajua mimi nilikuwa nimeenda kusaidiana kulaki Kipyegon because
Kipyegon.
Kina Faith,
alikuwa ametoka kuja na world record 2.
So ulikuwa airport.
Mi nilikuwa State House. Tulikuwa tumesimama pale. Mi nilikuwa sasa third in command hiyo time. Tulikuwa pale, mi sikuwa na expect. Mi nilikuwa nilipigiwa simu sana na usiku na CS. Naambia kesho unaitwa State House.
State House.
President amerudi kutoka Djibouti, amesema tunataka Omanyala na Kipyegon wakuje.
Kipyegon. Manake mlikuwa mmefanya huko.
Yeah, tulikuwa tumecheza vizuri Diamond League. So kurudi tulikuwa pale, mimi nilikuwa najua kazi yangu ni kukaribisha Kukaribisha Kipyegon State House.
Kupe Faith, maana amevunja rekodi eh.
Yeah. So ile time niko hapo nafanya, nikatoa speech yangu pale, nikaambia jokingly, nikaambia mkubwa, nikaambia
President, usisahau.
Rais, usitusahau bwana.
bana, kachai mzee.
Oh, ulikuwa unaongea kama wale walikuwa wanaitwaje kwa Biblia? Wale ma disciples. Walikuwa wanasema ukifika usitusahau baba.
Usitusahau.
No, na by the way, this is Ferdinand, tuseme usingesema Rais Kachai.
Ilikuwa ishaandikwa kwa sababu
Rais ni mngwana.
Wajua ni kwa nini nakuuliza hivyo? Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao unakumbuka walisema ati aliomba chai.
Ati ameomba chai.
Hapana.
Unakumbuka? Hawajui kwamba ilikuwa it was just a joke.
Hiyo ilikuwa imeshapanga, hiyo ilikuwa joke tu.
Yeah.
Unajua tulikuwa serious sana.
Kuna watu walizungumza zungumza.
Mi nikienda mahali, mi hutaka ku ease up tension.
Uka crack joke.
Hata ukienda meetings kubwa kubwa, ease up.
Lazima
Fanya watu wacheke.
Ferdinand, you resemble me.
Sikia vile unajijenga. Alafu ukamwambiaje rais?
Nikamwambia sasa cheza kaa wewe.
Baba, cheza kama wewe,
Kiasi hivi naona cheki imetolewa pale nyuma ya watu.
Mashallah. Asante.
Hiyo si ati iliandikwa hapo, hiyo ilikuwa ishaandikwa.
Ilikuwa ishaandikwa.
Jina imeshaandikwa, pesa nini.
Mashallah. So ukapokea.
Nikaambia Mungu asante.
Hebu angalia simu yako, nasikia kuna nini hapo.
Naona message imeingia.
Angalia, angalia bwana. Angalia.
Spokesman amefanya kitu.
Nimemkumbusha.
Tajiri adaiwi.
Tajiri adaiwi. Tajiri hufanya kukumbushwa.
Kukumbushwa tu.
Kwa faida ya msikilizaji, imeingia vile tuliahidi.
Iko sawa mkubwa. 10,000.
Asante.
Sasa angalia.
Ni rangi unikosea.
Huyu sasa Arocho,
Mimi ni mzungu bwana.
Sura mzuri, sura mbaya
Sura mbaya roho safi.
I can imagine ende Olympics Paris, akusanye tu medali yote ile iwayo. Ataishi Ikulu huyu. Ataishi State House. Huyu ataishi State House. That is big man.
Itakuwa kubwa sana.
Unajua pia kuna baadhi ya riadha mbio, tuseme kama Olimpiki, hazina hati fedha nyingi ukilinganisha na, lakini ile hadhi tu.
Haina fedha haina pesa hata.
Maanake inakusaidia endorsements na nini, watu wakijua huyu jamaa alikimbia Olympics na akashinda,
Haina pesa, yeah. Yeah, of course. Ukienda hata race una appearance fee yako ni different
Iko
inakuwa juu.
na iko juu zaidi.
juu. Kwa sasa we ni afisa wa polisi.
Ndio.
Hebu tugusie hapo kidogo.
This guy can arrest me.
Huyu ni afisa.
Mbaya sana. Siwezi kuarrest, nitapiga simu wafike.
Huwezi tusumbua sumbua hapa kila wakati.
Na huwezi kimbia, huwezi kimbia.
Ngoja. Ngoja. Na huyu kijana ambaye anakupigia pigia simu usiku.
Unamuelewa?
Ngoja sikiza bwana. Huyu is my senior. Kwa hivyo anashika vitu gani?
Hebu tupatie kwa ufupi, maanake nilisikia ulikuwa Kiganjo, ukafanya training, ilikuwaje?
Nilikuwa huko? Yes.
Na kwa sasa rank yako
Na hata wakati amefuzu it was viral.
Hakuwa na balance vipi?
Yes.
Yes.
Uliona zile picha?
Yeah,
It was.
Mapicha nini?
nilikuwa pale, nilikuwa huko nikafanya training. Life ilikuwa mzuri. Unajua kama umeishi boarding school, hiyo life si ngumu
Yeah.
Okay.
because mi mwili yangu imezoea kuadapt to any environment in a very short time, because hata
Okay.
Oh, you are not treated differently.
ukiangalia, no, I was supposed to, but niliwaambia haina haja kwa sababu mi ni kurutu kaa wengine.
Oh, okay. Okay.
Kuamka saa 8 ni sawa, tutaamka saa 8 tupige hiyo 2 hours run na wengine, tukae parade 3 hours, tuingie class. Hiyo ndio ilikuwa life.
Wow.
Okay.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa anasema sasa huyu jamaa Omanyala bwana. Wanamsegenya segenya wakipiga zoezi ndio Omanyala bwana.
Ilikuwa ngumu kwa sababu unajua hiyo weekend ilifika, hiyo weekend watu wakapewa masimu. Ilibidi wameita parade. Muachane na Omanyala wewe.
Na sasa
Nikikupata ukipiga picha na Omanyala pia anachoka.
By the way
oh, yani komanda alisema.
Ilibidi.
Na sasa wewe uko na cheo gani pale?
Agizwa inspector, of which inapanda because inafaa
Oh, wewe ni inspector. Wow.
Ukishinda.
niliambiwa itapanda in within 2 years tutakuwa tumefika pale. Sasa niko corporal.
Okay.
Ya manake unakumbuka wakati tulikuwa tunazungumza tukipiga kelele, there is a time I think 3 years ago tulikuwa na Jonathan Komen akiandaa ile makala ya gazeti kwamba ukiwa ni mwanariadha wa kiwango hiki, hizo ni baadhi ya tuzo.
Yeah. Yeah, inakuja pole pole. Mi unajua life imenifunza kuwa patient.
Baada ya kushinda mashindano yote.
So kaa kitu ni yako itakuja tu.
Na sasa wewe uko police station gani ama?
Niko attached DCI.
Hapa nyuma hapa.
Hapa nyuma tu.
Oh.
Unajua nilipita ngaona mtu kama wewe hapa.
Ngoja.
Kauleni. Kauleni una maneno.
Maybe ilikuwa mimi.
Wacha ninyooshe. Si kwamba alipita. Alikuwa amepita kuoga.
Kauleni.
We, ningejua uko hapa bwana, nilisumbulia.
Kauleni una maneno. Kwani uliitwa hapo DCI?
Nilikuwa na shemeji. Kumbe wewe ni jirani yetu tu hapa bwana.
Tuko hapo, tuko attached hapo. Ndio.
So kwa msikilizaji ama kijana mdogo ambaye anakusikiza, Mahojiano yake ili inspire. Mimi kuna vijana leo nimekutana nao wameniambia ule jamaa aliwa inspire. Sijui wewe ni yepi ambao unaweza mwambia kijana mdogo ambaye anakusikia labda yuko mashinani. Maanake mara nyingi watu huona kwamba kwa sababu wale wako Nairobi ndio wanaweza. Wewe umetuambia kwamba ulitoka mashinani na kwa sasa you're a world champion. Labda ni yepi ambao unaweza waeleza?
So hii life haitaki ukue uharakishe mambo. Nimekutana na watu wengi huku nje wanasema wanataka kuwa kama Omanyala. Usikuwe kama Omanyala, kuwa wewe. Just be you. Ukitaka kufuata path ya mtu, watu wako na different paths. Kila msee ako na njia yake. Njia yake na yangu haziwezi kuwa sawa. Alafu nimeona athletes wengi wanataka kuingia sport leo, in 6 months wakuwe successful. Ni ngumu.
Ndio maana wanaenda zile shortcuts za kutumia hizo dawa.
Yeah, ni ngumu. Mi nimekuwa kwa hii sport for 7 years, 8 years now. 5 years was building myself. 5 years ilikuwa kuamka, kupiga zoezi, kuamka, kupiga zoezi. Hiyo consistency ndio imenifanya nikafika pale nimefika. Alafu pia discipline ya kuamka asubuhi kwenda gym yenye ulisikia uchungu jana, bado unarudi kwa hiyo gym ama kwa hiyo kiwanja. Hiyo discipline una need. Inataka uwezi kuja training leo, una break 3 weeks, 3 days ama 4 days, urudi training next week. Hiyo haiwezi. Hapo ndo kuna difference.
Alafu kuna harafu inapenyeza, lakini si ya muhimu, ya kwamba chakula chako, diet yako inakuwa namna gani.
Kweli.
Lakini kabla kujibu hilo, kando na 100 meter uliacha 4 by 100, maana niliona kwamba wakati mlienda Mauritius ulikimbia 4 by 100 ukamaliza uzuri. Sijui.
Sijaacha. Hii mwaka si unajua tulikimbia Botswana, lakini mmoja wetu alikuwa na shida kidogo. So there's no way tunge qualify na hiyo time. So that's why hatukukimbia 4 by 1 Budapest. But tuko na World Relays next year May, Bahamas. Tukifika finali tumequalify Olympics ya next year na World Championships ya 2025. So lazima hiyo finali tung'ang'ane kabisa. Na nimefurahi Mark amerudi, so tunahitaji watu
By the way, Mark
Mtasukumana.
wawili tu.
rafiki yako sana.
Best yangu sana.
Na kama kuna mtu ambaye nilijua atakupatia katika inaitwa nini, trials.
Tumetoka mbali. Olympic trials.
Yeah, trials.
Yeah, tulisukumana sana.
Trials hapa Nairobi. Kama kuna mtu nilijua atakupatia kasi ni Mark.
Na wakati kweli na wakafuzu wote
Wote
Yeah,
na
wakafuzu na
tuliingia.
wakaenda,
Yes.
wakaenda.
lakini akamfika alomfika hakushiriki, sio?
Na labda hii la kizushizushi tu. Naona shemeji ashatoka nje ya studio. Sasa naweza kuuliza. Hii sifa hii ambayo imekukuja. Ina uhakika kwamba kuna maua maua zinajaribu kunini. Sasa sijui yes.
Penyeza penyeza.
Ngoja.
How do you cope?
Arocho. Hilo swali shemegi hakukurushia ndo akatoka nje.
No, shemeji alinitumia text lakini sijaisoma.
Na akatoka.
Unajua sasa kama msemaji.
Sijaisoma.
So hujui kama ni hiyo.
Mimi sijui kama ni hiyo. Manake stardom. Why am I nakuuliza hiyo?
Bwana.
Mimi naona
Tumeona wengi.
Yeah.
naona kwanza wachezaji wa mpira. Stardom inawashinda. Wewe kila wakati nakuja Kasarani tukiwa na meeting zetu mimi na wewe namuona shemeji. Nikikuona popote shemeji na familia yako.
Security.
How do you manage hii stardom hasa na wanadada ambao sasa wamejua kwamba Omanyala na mfuko, alikuwa State House juzi.
Everyone would like to have a piece of this national cake.
A piece.
Hey.
Na kwanza wanadada ambao wanavizia vizia. How do you handle?
Arocha, this is a piece of the
National cake.
How do you handle?
national cake.
No, mimi no, I have the experience, I know.
Yeah. So
Wanadada kwanza sasa hiyo ndio wanakujua kwamba wewe ni Ferdinand.
Okay, lakini Arocho, the cake is big.
Wakati ulikuwa umefungiwa. No, mimi lazima nitetee shemeji. Wakati nini? Hebu tuweke sawa.
The cake is big.
No, hakuna keki. Hii keki ni ya shemeji. Jamani, hao wengine walikuwa wapi? Kauleni unasema keki.
Kauleni.
Ngoja bwana. Unasema keki ni big. Where were they? Shemeji aking'ang'ana.
I'm so sorry.
No, you have to withdraw.
I'm sorry.
Withdraw. Apologize.
Msikilizaji, the cake is very small.
Kauleni. Una upuzi. Hebu tueleze hapo. How do you cope na stardom, my brother?
So unajua, okay, stardom. Mimi ni mse nimetoka ghetto, unajua. Nimeishi Huruma, tumekaa John Saga pale. Yeah, so exactly.
Pale karibu na flat pale.
So unajua nimeona both sides of life. Na nimeona life, fame ni kitu inaweza come na iende. Because kamera zitakuwa kwako, wata move to the next person.
Wakati uko
Wata move the next person ukishapita. So mi nataka kutumia hii time yangu kutouch as many lives as possible. Na ukiangalia story ya madem, mademu wanakam, mademu wako, ma DMs ni mingi.
Shemeji yuko nje.
Ma DMs ni mob, but sasa unaangalia principles uko nazo. Na ukikumbuka home unarudi kwa familia yako. Hakuna siku ni maila la nje bila reason. Yeah.
Si kwamba reason, sema valid reason.
Hapana. Unasikia wewe Lucky Ariano?
Huyu jamaa.
No, unasikia kitu Gwiji
Huyu jamaa anafaa
Kwani Omanyala wewe ni Omanyala?
anasema. Hapana, anaongea na wewe.
So unajua Omanyala anaongea.
Lucky, Omanyala ameficha siri zako nyingi, tulia.
Nyingi. Akianza file
Nitatoa file. File.
Ni Omanyala anaongea ama ni wewe Rocho?
aitoe. No, atoe file.
Ngoja na Omanyala anaongea ama ni wewe?
Mimi ni msemaji wa Omanyala.
Tufungue file.
Fungua, kwani iko nini?
Unasema hujawahi lala nje bila reason.
Bila valid reason.
Hakuna sababu.
Na mostly mi nikitoka home mi hutoka naye cause najua temptations ni mob. Temptations ni mingi, but unaona mtu akimwona pale anajua
Ngoja. Temptations kwako yeye ama kwake yeye?
kwangu mimi.
Ama both.
Yeah.
Kama both.
No.
Uoni kwake kama kuna temptation.
Bana.
Uoni kwake.
Yeye ndio world champion.
Eh?
Kwani shemeji?
Lakini pia tu kuwa kwamba wewe ndio spouse wa the world champion.
Oh, kuna wale pia wanavizia vizia.
Kuna wale pia wanataka. Hiyo saa labda yaseme.
Wanajua.
Makupe wanaweza sasa hata kuingilia hapo. Kweli? Kauli ni kupe unaona?
Ama unaona?
Unaona?
Ama maybe mmoja wake ni
Kauleni wewe.
No, shilingi iangalie kichwa na mkia.
Sasa wewe umeangalia mkia.
Wewe hata sijui ulifuzu vipi kwa msemaji. Umetuambia kwamba leo kuna sherehe mnakwenda mahali eh? Tafuja kadina hivi.
Leo tunaenda Kadina.
Ni family out ama mmealikwa?
Ni family. Ni family yani
kutoa vumbi.
nimekuwa away for ni mwaka nimekuwa away basically 6 months of the whole year.
Ni muda mrefu.
Na hatujamafika hata December. So sahii nataka kutumia before nirudi training nikae na familia. At least mtu yeye alikuwa amefika mahali ameanza kubehave aggressive.
Kweli.
Unajua hiyo ni communication. Ameanza hapana, hizi ameanza kupiga watu, anararua
Anakuita uncle.
Anashangaa.
vitabu. So nikajua hiyo ni
Okay.
Ana pass message.
Ana miss something here.
communication. So inamaanisha nilikaa nje for long. Alafu pia mama pia alikuwa nje for 2 months. So at least sahii tukae nao, tuwapeleke dinners, tuende yani unajua.
Muwe pamoja. Na uko na wandugu ama?
Exactly. Yeah, niko na ndugu.
Kwa ndugu yake, kwa yeye pia anakuja uzuri katika
Niko na ndugu yangu. Huo last born wetu, tuko 5 brothers.
Isaac.
Hatuna mwana, hatuna dem.
Hebu tutajie manake pia wao labda wanasikia, wasikia wametajwa.
Yeah. First born ni Colin Omurwa, Wafula. Second born ni Kevin Busuru Omurwa.
Omurwa.
Mimi ni third born.
Ndio.
Alafu mwenye ananifuata Brian Omurwa, huyo anafanya architecture pale JKUAT.
Ndio.
Alafu last born ako KU sasa anafanya analytical chem, but yeye pia anakimbia.
Ule tulikuwa naye majiano.
Ule under 20, huyo sasa. Yeah.
Unajua ni familia ambayo imekula kitabu.
Truth. Yani
Mzee umesema mzee anaitwa nani?
Mzee alifanya kazi mazee. Dishon Omurwa alifanya kazi.
Dishon. Mzee Dishon, kando na kwamba umezaa gwiji, umezaa watu ambao akili zao ni nyepesi.
wewe ndio gwiji wao. Arocho, we need to do a story with mzee.
Yes, tutaenda Kitale.
Yeah,
Itaweza.
Tutakwenda.
manake kwa hakika mzee pia ameona ups and downs.
Yeah.
Yes.
You know, sasa kipindi kile yeah.
Mimi na believe mental strength yangu imetoka kwake.
Kipindi kile kijana alipokuwa nje akarudi zile balaa za Oregon, you can imagine what mzee was going through.
Yeah.
Manake it's all over social media.
Nakumbuka after Budapest hakulala.
Na wewe mkatiaga keki?
Hakulala. Lazima. Lazima.
Arocho, as a family
Akae smart, akae smart.
No.
spokesperson hujui hiyo?
Hujui ile hoda unashangaa.
Wewe ni nini unauliza mambo gani?
Unajua mzee anatusikiza.
Na by the way, Kauleni, huja alipataje hivi hapo?
Ngojeni bwana. Mzee anatusikiza.
See, this is Kenya.
Nisikizeni bwana. Mzee anatusikiza akiwa Kitale na
Kitale, kijiji cha
Kibomet.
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 Keki Omuru amekatiwa. Mzee amesikia. Ukitoka hapa Fedi, katia mzee hata kama ni mkia kidogo tu. Pia yeye ajisikie nyumbani na 47.
Asikie smart.
Oh, kuna kijikeki cha Arocho.
Si keki.
Kijikeki.
Keki.
Na unajua yule mzee ni inspirational kubwa sana kwa sababu najaribu kuimagine a few years ago Spikes kiatu cha 5,000 Gikomba.
Kijikeki. Yeah.
Leo hii Ferdinand, umeona?
Sponsor Adidas.
Sijui kama unaelewa hata msingi. Yaani alichopanga Mungu.
Yeah.
It doesn't matter umetokea wapi. Ushafahamu?
But pia ni lesson kwa wazazi. Tusilazimisha watoto kuingia class tu.
Mtoto. Maana wewe ulikuwa unasoma mambo chemistry.
Mimi bado nafanya kemia.
Unaona?
Niko Bachelor of Science Chemistry, but tunajua usilazimishe mtoto afanye books na ako na talanta.
Umeona?
Support talent, because unajua the next generation tutakuwa na watu wengi wako employed through talent. Jobs zimeanza kukatika Kenya.
Hii kemia hata kemia sijui utaipeleka wapi.
Kupata job sasa ni ngumu. Tutai practice, Na graduate next year hopefully.
Huko mbele after
Tunaingia namaliza third year, so yeah.
oh, na mami yuko hichi?
Anaweza kuwa lab technician.
Na mami yuko hichi ya?
Mami alisha graduate. Unajua mimi nilichelewesha kwa sababu ya travels mingi.
Haya shughuli za
Yeye ali graduate, yeye ni social worker by profession. Yeah.
Okay.
Asante sana.
What a family, what a couple, what a story.
What a spokesman.
Ai!
Shukran.
No, shukran baba, thank you
Thank you very much.
Asante manze, nimeshukuru sana pia.
sana kuja. Na Your parting shot maybe kwa msikilizaji.
Anybody in life, usiai give up. Unajua the moment I give up ndo vitu vifunguka. So trust the process, trust hustle yako, because hustle zetu ni different. Hata mimi niko hustle, ni ile tu hustle yangu ni different. Kuchapa races kadhaa huku nje ndo nitafute ka kitu. So pia kuna watu wako na different hustles. So usi give up, uendelea kubelieve na dream uko nazo, usiziache zidedi.
Sasa kabla hujaondoka, naomba kitu kimoja.
Vidokezo vya matukio kwa kina.
Haya, naomba utusomee vidokezo, utatusomea hii na hii. Anza naye juu.
Waziri Kindiki asisitiza kuimarisha idara ya uhamiaji. Tanzania yakashifu vikali
Mzozo.
mzozo wa Israel na Palestina. Acha nirudie vizuri sasa.
Asante.
Niekee sasa hiyo ya vidokezo.
Weka vidokezo vizuri. Weka vizuri.
Sawa.
Vidokezo vya matukio kwa kina.
Ikisomewa naye Omanyala. Waziri Kindiki asisitiza kuimarisha idara ya uhamiaji na Tanzania kashifu kali mzozo wa Israeli na Palestina.
Aha. Kuna kijana msomaji wa habari atakuja hapa saa 1. Kwa namna ulivyosoma na wasiwasi amepoteza kazi.
Vidokezo vya matukio kwa kina.
Yule kijana amepoteza kazi.
Hata mimi nimemuona. Jasho la mtoka kweli.
Hatakuja. All the best. Nashukuru sana kutenga muda kuja kuzungumza nasi. Na hapa ndipo.
Asante sana. Hapa ndipo.
Na kwanza studio umeionaje ni?
Studio kali manze. Kwanza pali iko yani kumetulia.
No, we need to get him as our brand ambassador.
Ambience ni.
Please, please.
Kuna mahali inafaa, unajua ilikuwa inafaa kutane na kiongozi vile hayuko.
Lakini sasa kuja weekend, eh?
Kuna siku tutaweka rasmi.
Tupange kitu.
Yeah, as a family spokesperson, kindly work on
Panga.
Mimi napanga, msitie shaka.
that.
Panga.
Pewe zawadi
Hiyo no sababu na
Ideas tu mnaweza kuwa sana my official broadcasters.
Yes, yes. Sasa wewe ndio wakati
Nikitoka majuu nyinyi ndo mna organize conference.
Kuna
tunakupokea ndio.
bas kila kitu, na wewe pia kule as a brand ukipiga zoezi tunakuvisha R47,
Yeah. Kabisa.
Hata kama ni socks hapo chini R47.
unapewa za tunanyosha.
Ama band ama nini, itaweza.
Ama yani vitu naona mkono wako everything is gold.
Adidas.
Exactly.
Saa nini, vest,
Alafu Adidas, alafu unajua kuna viatu nitakuja nayo wiki ijayo.
Umempa tayari.
Spokesman alipata kitu.
Lakini uondoke. Ngoja bwana, kabla tujamaliza, njoo, njoo, njoo shemeji.
Shemeji njoo. Shemeji njoo, shemeji.
Kabla hujaondoka.
Aitwa shemeji.
Ni swali gani lile ulisema atajibu? Lile as a star, you know, kuwa mke wa star kama huyu, Do you feel at times
Wewe ndio ulikuwa unasema.
Insecure.
insecure? Yani you have to be there. Akienda washroom unachungulia mlango. Inatokea, it's normal, you know.
Hapana, sina insecurities. Ukishajua mwanaume uko na yeye, then insecurities hazipo.
Na.
Alafu pia mimi tunajua pia mimi ni mtoto inyanya.
Ndio nilimwambia kwanza yeye ndio afaa insecure.
Kweli?
You know where to press, eh?
Unajua shemeji pia ni
Lucky, this is the closest I've come to Shemegi.
unajua, unangoja.
Now as a mimi ningekuwa mimi wewe. Swali kama hilo, I fire the family spokesperson.
Unajua sasa ndio sasa namleta, ampe shemeji, shemeji tafadhali.
Shemegi.
Tuweke sawa. Unajua mtu anataka kujua.
Siri za ndani hizo.
Hizo za ndani.
Ya, hiyo ni sema tu yes or no.
Siri za ndani.
Siri za ndani.
Yeah.
I like her confidence.
Unajua?
1, 2, ngoja.
Hujafurahia by the way. Unajua huyu kauleni huyu.
Ushaifikiria mambo ya journalism? Ushaifikiria sauti yako tamu?
Safi.
Mnanichocha.
No, sikudanganyi.
Tunakuweka sawa.
Manake mimi naona kama mzee alisoma hivyo vidokezo hivyo. Sasa wewe ukisoma habari.
Shemeji, unajua kwa nini nimekuuliza hiyo swali? Manake kwa mpira, kwa football huwa haikubaliki kabla ya mechi.
Yeah, before the match.
Sisi kabla uende mechi siku tatu inakuwa zero grazing.
Hiyo mechi nyingine hairuhusiwi.
Zero
Kwa hiyo unajaribu
No, ashatujibu.
grazing.
Ashatujibu.
Kwenu mna sheria kama hizo fanya?
By the way, Ferdinand, kwa riadha inakuwaje?
How many hours before the race?
Inategemea na wewe.
Oh, ni wewe tu.
Unajua kuna zile ng'ombe zikikula bado zinapigana. Lakini kuna zile zikikula zinalala wiki mbili.
Mbona
Ferdinand! Acha bwana.
Lucky, hawa watu wanajuana. Mbona Ferdinand vile amemtaja spokesperson? Wiki nzima no. Wiki nzima
Hakuna performance.
Zero. Zero. Lakini sasa inategemea na wewe.
No.
Lazima ujitambue.
We have the answer. Sisi kama watu ambao akili zetu ni ndefu, we have our answer.
Yeah. Thank you guys for passing by.
As a family,
Asante sana.
Tunawatakia kila laheri.
thank you.
Asante.
Na mzee Msalimu pia huko vijijini.
Amepokea.
Tunawatakia kila laheri, tutazidi kushirikiana kwa mabaya na kwa mazuri.
Yeah. Kabisa.
Na ideas mbalimbali, Packaging ambazo spokesperson anawapa, huwa ni mimi nampa alafu.
Ilivyokuwa ndani ya Maskani 47 na Billy.